Sasa hivi Nzuri.
Salama za kwako?
Una mtazamo gani kuelekea mechi ya Taifa Stars dhidi ya Morocco kwa siku ya leo?
Kwanza naona hamasa imekuwa kubwa, watu wamejipanga vizuri na Watanzania tuna kila haja ya kuomba dua timu yetu ishinde, timu ya taifa ishinde, na tuna ari na naona viongozi, wachezaji wote wanaonekanika wako tayari, na sisi Watanzania tuko tayari kwa ajili ya kuwashangilia ili tupate ushindi siku ya leo.
Okay, kama ungepata nafasi ya kuwa kocha kwa mechi ya leo, unadhani ni kikosi gani ungeanza nacho?
Nafikiri kikosi hakiwezi kubadilika sana. Namba moja atakuwa Ayub kama kawaida. Yakub kama kawaida. Namba mbili atasimama Shomari, namba tatu atasimama Shabalala, nne na tano Dickson Job pamoja na Baka, sita atacheza Kagoma, namba saba atacheza Mudathir, kwa maana ya kwamba saba Mudathir, nane atacheza Faisal, lakini wote wanakuwa kama midfield.
Ndio.
Kwa maana Mudathir anaingia katikati. 11 anacheza Iddi Nado, tisa na 10 anacheza tisa atacheza Mzize, namba 10 atacheza hapana, Faisal namba nane, namba 10 atacheza kama Mzize anaweza akachezeshwa kama na nani na kama na huyu nani huyu mchezaji wa Azam nani namsahau yule mtu wa Kizanzibari,
Nado.
Not Nado. Nado anacheza 11 ambayo inaingia katikati. Nado ni msaada mkubwa sana pale mbele, kwa sababu Nado anaweza kukaa na mipira tofauti na mchezaji mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo Mzize atacheza hata na huyu nani anaitwa anacheza namba 9 Azam nani yule no, Sopu, yes.
Okay.
Anaweza akacheza na Sopu pale kwa sababu Sopu mechi ya mwisho alionekana yuko faster sana. Anaweza kuwa msaada mzuri sana.
Okay, kuna kikosi ambacho umekitaja, unadhani mchezaji gani atakuwa ataweza kuikomboa Taifa Stars kwa mechi ya leo?
Idi Nado, Idi Nado. Ningeweza kusema Mzize, lakini namuona Idi Nado sasa hivi yuko vizuri sana kwenye kukaa na mipira.
Ndio.
Na anaweza akamove, anaweza akakaa na mpira, anaweza akachungulia akawapa. Nado ana athari sana kwenye timu sasa hivi.
Okay, una mtazamo gani una maono gani wewe juu ya mechi ya leo kwamba Taifa Stars anawezekana kuendelea na mashindano au?
Of course, why not? Tunaendelea kwa sababu kikosi chetu kina ari. Unajua sasa hivi tumepata advantage pamoja na kwamba hawa Morocco si wale Morocco ambao sisi tunawasemea, watu wanawasemea. Wachezaji wengi wa Morocco wanacheza nje. Kwa hiyo waliokuwepo hawa baadhi sawa wanacheza national team kama na kina Hakimi na nani, lakini wenyewe na sisi tunafanana na mipira yetu, na ndio maana hata unaona hata kwenye michezo ya club tunaweza tuka compete nao. Kwa hiyo timu yetu iko vizuri na ushindi ni 80%.
Basi sawa, shukrani.